Tumeshawabaini wafanyabiashara wote, tumewapitia tukawaweka kwenye register book. Kuna kitabu chetu hapa kikubwa kipo, tunawajua wote popote pale walipo, na baada ya kuwajua sasa ndio tumekubaliana wapitiwe mmoja baada ya mwingine. Yule ambaye tayari ameshakuwa mlipaji mzuri anaelewa, basi ataendelea. Yule ambaye mwingine ni kutoelewa tu sheria zinasemaje. Na leo nafurahi kuona kwamba tuna clean sheet, na naamini kabisa kwa ushirikiano tulionao itabakia kuwa clean. Tunashirikiana kwa karibu sana, tunafanya mafanikio, lakini bila vurugu ya aina yoyote, na watu wanatuelewa na kwa kweli wanalipa. Lakini kubwa lazima Watanzania wajue, tunaposema TRA ndio ule moyo wa Tanzania, na hizi kodi tunazolipa mimi nazifananisha na vile vimishipa vya damu katika mwili. Unavyovikatakata vile vimishipa, ina maana unazuia ile damu yako kwenda kwenye moyo. Moyo ukisimama, Tanzania ndio imesimama. Kwa hiyo tuna wajibu kila tulipo kwamba lazima mapato ya serikali yakusanywe ili serikali iweze kuhudumia wananchi wake. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, bado sisi kama Singida pia tulikuwa na changamoto kubwa. Tuna wafanyabiashara wakubwa lakini hawatumii EFD machine, lakini pia walikuwa hawana hata zile risiti zenyewe proper ambazo zinatakiwa kutolewa. Lakini naamini kila mwezi huwa tunafuatiliana na unaona watu sasa wana comply, na wakisha comply lazima utaona matokeo yake, mapato yanaongezeka. Kwa hiyo sisi tuseme karibu sana katika mkoa wetu wa Singida. Sisi tumejipanga na tumesema tunataka kupindua meza, kwa sababu ukitusoma tunaonekana kama tunachangia kidogo kwenye lile kapo kubwa la taifa. Sisi tulipojipanga sasa hivi tunasema Mwenyezi Mungu atusaidie, tunataka kuchangia zaidi kwenye lile kapu letu kubwa, kwa maana ya kuchechemua sana shughuli za kiuchumi na uwekezaji, lakini kuhakikisha mapato ya serikali yanakusanywa na yanapelekwa sehemu ambayo inastahili.
Mkoa wa Singida kwa taarifa ambayo tumepewa kwa miezi 7 tokea ile Julai mpaka mwezi wa kwanza mwaka huu wa fedha 2024/25 wameweza kufanya vizuri katika ukusanyaji wa mapato. Lengo lao ilikuwa kukusanya bilioni 17, wameweza kukusanya bilioni 18, na hiyo ni ufanisi wa zaidi ya asilimia 108. Hapa tunawashukuru sana walipa kodi ndani ya mkoa wa Singida, wameweza kulipa kodi kwa hiari, wameweza kutii yale yote ambayo tulikuwa tukiwafundisha, ambao mojawapo ilikuwa ni katika kuhakikisha kwamba kuwahamasisha waweze kujisajili, kuhamasisha waweze kufaili ritani zao mbalimbali na makadirio ya kodi, waweze kulipa kodi zao kwa wakati, waweze kutunza kumbukumbu, waweze kuwa na matumizi sahihi ya mashine za kielektroniki. Na la mwisho ni ushirikiano mkubwa ambao tumepata kutoka kwa walipa kodi wa mkoa wa Singida. Mamlaka ya Mapato Tanzania, sisi tunawaahidi wana Singida ya kwamba tutaendelea kuwaelimisha hata pale kunapotokea na mabadiliko mbalimbali ya sheria za kodi, tutaendelea kuwaelimisha, na kumbuka kwamba kipindi hiki si kipindi cha kuviziana, ni kipindi cha watu kulipa kodi zao kwa hiari. Sisi idara ya elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano tutahakikisha kwamba walipa kodi wanapewa taarifa, walipa kodi wanaelimishwa ili mtu alipe kodi zake kwa hiari. Tunatoa tu rai kwa Tanzania wote, kila mmoja na nafasi kubwa ya kujenga nchi yetu. Utajenga nchi yetu kwa njia gani? Ni kwa kuhakikisha ukienda kufanya manunuzi yako yote unadai risiti. Ndani ya risiti hiyo kuna kodi ya serikali. TRA tunasema pamoja tunajenga taifa.